Mchekeshaji kunako hapa Bongo kutokea kiwanda cha Cheka Tu anakwenda kwa jina la KAGO 360 anasema atampeleka au kumshtaki Mavokali kwa kutumia msemo wake bila idhini yake, bila makubaliano. Kago kunako mtandao wa Instagram aliweza kuposti video ambayo ilikuwa ikimlaumu Mavokali kwamba Mavokali katumia msemo wake wa "bado hujasema na utasema", yani mpaka useme, ambao ni msemo wa KAGO 360. Hivyo Mavokali ametumia kwenye wimbo wake mpya ambao kwa mujibu wa Kago anasema hakupigiwa simu wala hakutaarifiwa kwamba Mavokali anataka kutoa wimbo ambao una huo msemo. Hivyo anasema Kago sheria zitafuata mkondo wake, na kama ikibainika kwamba Mavokali kweli hakumjulisha au hakutoa taarifa yoyote kwa Kago, basi sheria zinaweza zikachukua mkondo wake kwa kuweza kumlipa au kumlipa fidia. Hivyo Mavokali anaweza kujikuta yuko pabaya kutokana na msemo huo ambao ni msemo maarufu sana kwa mwaka 2023 na umetumika sana. Sasa nafikiri kwa sasa msemo huo umeshasajiliwa na hivyo mwenye haki ya huo msemo ni KAGO 360. Kwa hiyo Mavokali ambaye ni msanii wa Bongo Flava ameweza kutumia msemo huo katika wimbo wake, hivyo ameweza kutumia bila idhini au ruhusa ya mhusika ambayo ni KAGO 360. Hivyo tutegemee chochote baada ya Kago aweza kumshtaki au wakakubaliana.